Kikakwisha. Tulikuwa na secretary general wa party yetu alikuwa anaitwa Kamotho, mlikuwa mnamjua. Angelisema mambo tofauti na mwenye chama alikuwa mmo. Hata akipita kama umelala unafanya kidole namna gani? Juzi karibu niulize baba, lakini baba alikuwa nje. Baada ya kumsikiza Sifuna kwa TV, nikasema, why is this young man contradicting the party leader? Kumbe sikujua ni nyinyi mko nyuma ya Sifuna. Bas, leo ndio nimejua nyinyi ni shenzi sa. Mimi ni mzee wenu wa hapa, niko na matanga huko nyumbani, nimepoteza anti wangu, lakini wakati baba aliposema mzee, ukiwa karibu pitia usalamie watu yangu ya ODM, nilisema nitapitia kwa ajili wakati wa uchaguzi uliopita nyinyi mnaongea tu, kulikuwa na station mbili peke yake. Station moja ilikuwa yangu ya Kajiado, kama nyinyi mnajua, wakati wa Azimio. Station nyingine ilikuwa inaitwa Kazibo ikiongozwa na David Murathe, na sisi tukawa karibu sana na baba, na tulitumia chochote ambacho tungelikuwa nacho kuhakikisha ya kwamba tumeshinda uchaguzi, lakini mambo ikaenda vile ilivyoenda. Na wakati baba yeye alidecide, sisi kama viongozi wa wafanyikazi, mnajua tunafanya kazi na serikali, hatuwezi kuwa kando. Hata wewe ukiunda serikali tutakuwa na wewe, kwa ajili wewe unapeana waziri, unapeana kila mtu, una lead delegation yetu kule Geneva, kule Addis Ababa, delegates wote wote wanaongozwa na serikali, na ni lazima sharti tuulize waziri wa leba, keti chini uimplement mikataba ya kuwafaidi wafanyikazi. Na baba alipoona mbele ya kwamba Kenya ni kubwa kushinda sisi wote, na mimi nataka kuambia nyinyi, nilisikia yule mtu anaitwa wa Mnyoro akisema juu mambo ya baba, ati baba alikwisha. Yeye ajui historia ya Raila. Raila ukwisha kweli? Unaweza maliza Raila? Raila mutates, Raila hubadilika, na akibadilika anabadilika na siasa ya nchi, and every time Raila ni